Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilbai bal binutqati lgharai bal bismi lilahi wa hamdihi nailu lwatar rabbi bifatihati lkitabi min arrada wannasi bilfalaki hmina mimman khadar. Amma baad, na mpenzi mtazamaji wa channel yako unaipenda sana Tawalan Online TV, kabla sijaendelea na mada ya leo, ningekushauri usubscribe channel yako hiyo, lakini pia ushare kwa jamaa na marafiki zako ili nao wapate faida, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema addalu ala alkhairi kafailihi, mtu ambaye atamfahamisha mwenzake jambo la kheri anakuwa yeye kama na yeye amelifanya jambo hilo. Kwa hiyo unaonaje mtazamaji wangu ukamfikishia mwenzako ujumbe huu ili nawe ukapata faida, kwani Allah anasema inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya waliofanya wema. Kwa hiyo fanya wema huo wa kusubscribe, lakini usishie hapo, ushare linki hiyo kwa marafiki na jamaa zako. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kilichokuwa bora biidhnillahi alkarim. Naam, tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya harfu ya dal. Tulikueleza kwamba harfu ya dal ni katika herufi ambayo ina maajabu sana. Somo letu linasema ajaib wa gharaib asraril Quran, maajabu na mambo mageni usiyoyajua katika siri ya Qur'an al-Karim. Unajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka Qur'ani yake kwa kupitia herufi 28 tu, na herufi hizi akaziwekea aya mbili kulia mwa Qur'an na kushoto mwa Qur'an. Aya mbili hizi ikawa ndio zimebeba herufi hizo. Ukienda katika aya 134 katika Ali Imran utakuta herufi hizo zote za abjadia zimewekwa ndani ya aya hiyo. Lakini pia ukienda katika aya ya 29 katika Suratul Fathi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuthibitishia ndani ya aya hiyo utakutana na herufi zote hizi tunazozieleza. Miongoni mwa herufi hizo ni harfu ya dal. Harfu ya dal kama tulivyokueleza ni harfu yenye maajabu makubwa sana. Watafiti wakatuambia tabia ya harfu ya dal, wakasema maiyun. Unajua kwamba kuna kitu hawaiyun, turabiyun, nariyun, maiyun. Hizi ni ngazi nne zenye siri kubwa sana katika ilmu yetu ya tiba, na tukakwambia kwamba tiba ni katika kitu muhimu sana ambacho biidhnillahi alkarimu ukikijua utaishi kifalme kabisa kabisa. Kwani hao wanaochuoni unaosikia wakubwa wakubwa wengi, pamoja na ilmu zao za dini nyingine, walikuwa ni wataalamu katika upande wa tiba. Imam Shafi, narudia kusema, na baadhi ya wanaochuoni wengine wanakuambia tiba bwana ni elimu bora sana, na hatakiwi mwanachuoni au binadamu yoyote kutokujua sehemu katika elimu ya tiba. Akiwa hajui sehemu katika elimu ya tiba amefananishwa na kitu kibaya sana. Naweza nikakutajia hapo kwa shekhe kafananishwa na nini? Basi webaki hapo hapo Tawalan Online TV tutakueleza. Lakini jua tu kwamba elimu ya tiba ni elimu muhimu sana. Asraru harfu dal, tunakupa siri za harfu ya dal. Anasema harfu ya dal, moja katika siri zake huyu mtaalamu anasema maiyun, hii ina tabia ya maji harfu hii, lakini harfun yajlibu ilaihi saada walbahjata washuhrata, ni harfu ambayo inakufanya wewe, inakuletea asaada, yani ule ubwana. Ukidumu nayo, ukajua siri yake, ukaweza namna ya kuitumia, ukapata manaqib na ausaf za herufi hii, wallahi utakuwa mtu mwenye kuheshimiwa sana na jamii yako. Akasema walbahja, na inakuletea furaha katika maisha. Kuna watu wanahuzunika muda wao wote, wanakonda, wanateseka kwa mawazo, na hali ya kuwa wao wana kila kitu katika maisha, lakini hawana kitu kinachoitwa furaha. Yaani mtu ana mke, mtu ana watoto, mtu ana mali, lakini tu kitu kinachoitwa furaha hana katika maisha yake. Ukitaka Mungu akupe furaha, basi lazimiana na siri ya harfu hii, lakini pia dawa ambayo itatokana kwa harfu hii biidhnillahi alkarim, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini anatuambia harfi hii yajlibu saada walbahjata washuhra. Ukihitaji uwe mtu maarufu duniani, Na hii ni kitu ambacho watu wengi wanakihitaji, ingawa kuna mwanachuoni mmoja anasema ashuhratu afa, umaarufu ni kitu chenye matatizo nacho. Lakini ukihitaji kuwa mtu maarufu, yani iwe ni mtu ambaye watu watano 10 wakikaa pamoja kwa siku lazima wakutaje mtu wewe kutokana na umaarufu wako, basi lazimiana na siri zilizokuwa katika aya, aya zilizokuwa ndani yake kuna harfu ya dal. Dali hii ukaitumia vizuri harfu ya dal, nyinyi watu wa Kiingereza mnaita harfu ya D. Harfu ya dali hii ukiitumia vizuri ndani ya Qur'ani al-Karim, wewe utakuwa mtu maarufu sana, yani kama unavyoona fedha ilivyokuwa maarufu. Kwa hiyo ukihitaji wewe upate cheo, ukihitaji wewe uwe mtu maarufu, ukihitaji kipato chako kiongezeke kwa min haithu la tahtasib, kwa kiasi ambacho hata udhani, yani mipango yako inakwenda vizuri sana, ifanye harfu ya dal iwe ndiyo kimbilio lako. Utawezaje kutumia harfu ya dali hiyo? Lazima upate wataalamu ambao wana ujuzi na wana uwezo wa kutumia harfu hiyo ili uweze kupata cheo biidhnillahi alkarim. Lakini cha kukuongezea, watafiti wametuambia kwamba hii miti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba katika dunia hii, basi kwa kupitia siri hii hii ya harfu zilizokuwa ndani ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba miti, na watafiti wakasema kuna mti ambao unaitwa shajaratul alifi, shajaratul bai, shajaratul tai, shajaratul thai, shajaratul jim, shajaratul hai, shajaratul khai na shajaratul dal. Kuna mti unaitwa shajaratul dal, maana yake ni mti ambao jina lake linaanza na harfu ya dal, na mti huu unatibu maradhi mengi sana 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 sana. Miongoni mwa miti hiyo ambayo watafiti wametuambia kwamba harfu ya dali imebeba mti huo, na zikitumika zile aya ambazo ndani yake kuna harfu ya dal, biidhnillahi alkarim, maradhi yako hayo yanakusumbua yatakwenda kupona kwa haraka sana. Mpenzi mtazamaji wangu, huo mti wenyewe ni upi na aya zenyewe ni zipi? Tulikwambia aya ni zile tuweza kutajia 3322, lakini tukakutajia sura Yunus, sura Waswafat, sura tuliyokutajia sura Tunisai. Ndani yake kuna siri kubwa, kwa sababu ndani yake kuna aya zilizokuwa zinaanza na harfu ya dal. Sasa mti wenyewe wanauita Daruswin. Subhana al-Malik al-Quddus. Mti huu Darusin, watafiti wa tiba wanatuambia tabia yake harun yabis. Ukitaka kujua nini harun yabis, baki hapo hapo Tawalan Online TV. Tutakuelezea harun yabis, rutabun, tutakuelezea nini maana hii haru yabis. Maana yake mti huu anasema tuqawil ma'iddata. Kuna watu digestion system zao, yani ule mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, watu hawa wakila kidogo tu wanajihisi kushiba. Watu hawa wasipokula wanasikia njaa kwa muda mrefu, lakini kila kidogo ameshiba. Lakini kuna watu wanasumbuliwa na gesi sana. Kuna watu wanasumbuliwa na vidonda vingi sana katika tumbo lao. Kuna watu wanasumbuliwa na maradhi mengi ndani ya tumbo, maradhi ambayo yanawafanya hawajisikii vizuri katika maisha yao ya dunia hii. Kwa hiyo wakiambatana biidhnillahi alkarim na dawa hii inaitwa Darusini, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini kuna dawa inaitwa Adabs, na hii inapatikana katika ofisi yetu ya Baharul Maarifa hapa. Adabs ni dawa muhimu sana. Dawa hii imeanza na harfu ya dal, na dawa hii ni nzuri sana biidhnillahi alkarim. Na Sayyidina Umar ibn al-Khattab aliihimiza na kutaka jamii ya Kiislamu dawa hii itumie. Inaitwa Adabs, ni dawa muhimu sana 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 kwa wale ambao wana mikosi mbalimbali, kila wanachokifanya hakiendi vizuri, wale ambao wana maradhi mustasia, maradhi sugu, maradhi ambayo yanawafanya wakose hamu ya kula, maradhi yanayowafanya wakose hamu ya tendo la ndoa, maradhi yanayowafanya wakose Kutembea, maradhi wakose usingizi na maradhi mengine mbalimbali yanayosumbua. Hii adabsi ina msaada mkubwa sana biidhnillahi lkarim. Wanachuoni wameielezea, lakini Sayyidina Umar aliipigia mstari na akasema ni dawa ambayo ni muhimu sana. Lakini dawa hii inafanya kazi kwa kupitia aya hizo na herufi hiyo ambayo tulikwambia upatiwe dua maalum mujarrab kwa kupitia siri ya herufi hiyo, basi biidhnillahi lkarim mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Nisikuchoshe sana mpenzi mtazamaji wangu, mimi kwa leo niishie hapo. Nikwambie tu lazimiana na siri ya harfu ya dal, lazimiana na dawa ambayo imeanza na harfu ya dal. Dawa inaitwa Darusini na dawa inaitwa Adapsi. Dawa hizi zina msaada mkubwa sana katika maisha yako. Wabillahi tawfiqa, wassalamu ala man ittabaa.